Maandiko anasema Mungu anamwambia Ezekiel, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya nini? Ya Israel. Sasa kazi ya mlinzi ni nini? Namba moja, kazi ya mlinzi ni kulinda. Some of you, wewe kwenye nafasi yako ya uombaji, Mungu alikuweka wewe kuwa mlinzi kwenye eneo la kuombea familia yako. Right now what is happening? Umeshindwa, hauwezi tena kuomba. Na kitendo chako cha kutokuomba, familia yako yote inapita kwenye magumu.
Yes.
Simply because Mungu alikuchagua wewe kuwa mlinzi wa familia yako. Wengine kwa kutokujua, kuna ndugu yako, kuna watu wako wa karibu wamekufa. Toka alivyokufa huyo ndugu yako fulani, ndiyo biashara yako ikaanza kufa. Ndugu yako huyo, mtu wako huyo, watu wako hao wakifa kwenye dhambi, damu yao nitaitaka kwenye mikono yako. Mikono kazi yake nini? Ni kubariki ama laana. Nikuulize swali jepesi, hayo mambo unayoyapitia unalaumu ni shetani. Some of them sio shetani, mengine ni wewe mwenyewe. Na kwa kitendo chako cha wewe kutokusimama kwenye nafasi yako kama mlinzi, kimeruhusu vitu vingine access kuingia ndani ambazo ni mbaya.